Sheria ya Kiislamu ndio sheria iliyokuja kumhifadhi mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumhami mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumlinda mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumchunga mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumsimamia mwanamke, ndio sheria iliyokuja kumjali na kumhurumia mwanamke, ndio sheria iliyokuja kutambua thamani ya mwanamke baada ya kuwa haitambuliki katika jahiliya, kipindi kilichokuwa kabla ya Uislamu. Sheria ya Kiislamu ndio sheria iliyokuja kumkweza mwanamke na kumkirimu mwanamke na kumnyanyua mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, istawsu bin nisa'i khaira. Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya aliyatamka katika khutba ya Hijjatul Wadaa, hija ambayo imehudhuriwa na mamia na maelfu ya Waislamu, khutba ambayo hakuna mfano wake katika historia ya Kiislamu, khutba ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusanya ndani yake ahkam mbalimbali muhimu kwa pamoja, khutba ambayo ndani yake kuna mafundisho makubwa ya dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khutba hii hakughafilika, hakusahau jambo la wanawake, akasema istausu bin nisa'i khaira, kubalini wasia wangu wa kuwafanyia kheri wanawake, wafanyieni ihsan wanawake, wafanyieni wema wanawake, msiwadhulumu wanawake, wapeni haki zao wanawake, wasimamieni wanawake, muongoze na muelekeze katika kheri na yale ambayo wenye maslahi na dini yao na dunia yao.